Yeah.
Ah, lasta lasta.
Ah, buda.
Uko sawa?
Niaje?
Poa sana.
Uko freshi?
Eh, niko poa kabisa.
Ehe.
Naona wewe ni kujibaba tu hapo unajibaba.
Ah, leo niko area kutulia tulia.
Mhm. Oh.
Sasa unajua jana mama wa kufua alikam, akafua, akaanika, akaanua, akapasa.
Uh-huh. Mm. Okay. Ah.
Sasa leo ni indoors tu.
Eh. Naona tu ni mamovie tu.
Yeah, masinema re huku.
Eh.
Eh, mtu yangu.
Ah, hii maisha yako sometimes mi uitamani sana.
Ya ubachelor. Ah, mtu yangu sasa ulifunga pingu za maisha.
Hii bashara hii. Hey, mi nakwambia hiyo maisha ya ndoa. Ai, maisha ya ndoa sio rahisi.
Kenyashu siku hivyo wewe.
Sasa wewe angalia sasa unaona wewe umekaa hapo unawash vitu zako.
Kubangaiza tu kutulia.
Mimi kwangu siwezi atekaa na wash vitu zangu.
Eh. Eh.
TV mpaka TV si yako siku hizi.
Ah, wewe usiseme hivyo na unajua nasemanga ati nikifika hapo ni make your step.
Mm.
Wewe ndio utakuwa my mentor.
Last washa mimi nikuambie. Maisha ya ndoa hakuna kitu gumu kama maisha ya ndoa. Mimi hata na regret kwa nini nilioa.
Ah, mtu yangu utasemaje? Wewe buda unajua tunaonanga bibi yako?
Mm.
Ah, hakuna mwanamke ninapenda hii ploti kama bibi yako.
Eh.
Yaani namlike huyo dem, anajua kujibeba mtu yangu.
Mhm.
Ukimwona pale nje amevaa vizuri, anaongelesha watu na heshima.
Mm. Mm.
Rangi, ai Kinyash.
Mm. Eh.
Rangi ya wife yako imekubali. Yaani mimi naulizanga nipate tu dem kama huyo.
Eh. Eh.
Ah, ubachelor bye bye. Mimi kaa nimeoa.
Hizo zote najua, hizo zote najua ni kama vile unapataga nyumba.
Eh. Eh.
Nyumba ni mzee lakini ije imepigwa nini, imepigwa rangi.
Eh.
So inakaa mpya. So si unaona inavutiaga kila mtu.
Ah, mi ah, eh.
Hapo ndani ya nyumba yangu. Hata kupikiwa siku hizi sipikiwi.
What's up?
Siku hizi nyumba inachidaga ikiwa chafu. Siku hizi maguo zangu kama hakuna mtu wa kuocha haziochagwi.
Ah, Kinyash, lakini sasa wewe
Mi nakwambia huyo msichana mi nakwambia kuoa Slay Queen hakuna kitu stressful kama kuoa kitu Slay Queen hapa.
na wewe kwani buda wewe na wewe utoangi cha provide utoi do ya chakula nini?
Of course na provide vizuri kabisa.
Eh.
Na provide lakini sasa si ndio nakwambia shida ya kuoa kislay queen ni hiyo sasa.
Ongea tu na yeye, communication mtu yangu.
Mm.
Unajua ndoa pia ni kuvumiliana.
Eh. Mm.
Unajua
Mm.
mademu wanatakanga kubembelezwa kama mayai.
Mhm.
Unanipata?
Yes.
Dem ni mayai.
Mm.
Ni kama so unambembeleza, ukimweka chini unamweka polepole.
Mhm.
Ukimuinua unamuinua polepole.
Unamuinua pole pole. Mm.
Unanipata eh?
Mm.
Madem hawatakagi fujo.
I think huyu wangu hizo zote hataki.
Eh?
Na mhado kama mayai, nimemhado sijui kama nini, lakini bado ni shida tupu kwa nyumba.
Eh. Eh. Unajua kuna mtu aliniambia ndoa ni kuvumiliana.
Mm. Yes.
Unanipata?
Mm.
Upikiwi, ufanyiwi nini?
Mm. Mm.
Ndoa ni kuvumilia.
Ni kuvumiliana.
Vumilia wife.
Nitajaribu tu lakini mimi huyu sioni kama tutakaa sana.
Eh, communication. Hapana, hapana, hapana. Kinyash, acha nikwambie, hapa nje hakuna tudem.
Mm. Mm.
Hapa nje.
Mm.
Ah, si uniulize mimi na mimi najua.
Mm.
Hapa nje hakuna wasichana buda. Kwama na huyo mwenye mko na yeye. Huyo ndio bibi. Na wanasemanga a problem half shared is a problem half solved.
Mm. Mm. Yes. Ni ukweli.
Unanipata?
Mm.
Na saa hizi vile umekuja ukaniambia hizo mamambo, si unaona hata mimi nakudunga ka advice kasari.
Mm. Yes. Ah, sawa.
Ndoa ni kuvumilia.
Eh, kuvumiliana.
We vumilia tu.
Haya.
Jua hata Bible imekwambia, he who finds a good woman.
Fight's a good thing, lakini wangu
Bas, ushasema you found a good thing a long time ago.
ai, wangu is not that good thing.
Sasa wewe vumilia.
Vumilia. Nimeona leo unajua kuliko nikae nayo ndani ati niumize, wacha tu niambie rafiki yangu.
Ah, wanaume ni kuongea.
Eh, unajua mwanaume si kunyamaza unalia kidani.
Sio kunyama.
Yes.
Hakuna kitabu ya kuelewa wanawake.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Sasa we pambana tu. Shikilia ndoa.
Eh, sweetie, sweetie, eh? Mambo morning.
Morning, morning, lakini leo mimi sitaki kisirani.
Ai.
Ni kama umeamka na mood ya kisirani.
Yaani nimekusalimia na unasema tena niko na kisirani.
Niko poa. Unaona niko poa. I'm in a good mood leo, sitaki leo visirani.
Sweetie, kwani shida inakuwaga nini? Kwani kila saa tutachidaga tu tukipigana kupigana kupigana?
Nani anakosi hivi? Unaona ndio ushaanza tena kupigana.
Ai.
By the way, mimi at this rate mimi naona nikitoka kwa hii nyumba. Wewe unanisumbua sana by the way.
Sasa nakusumbua aje sasa? Nini?
Umesikia niko na homa? Jana nilikwambia uniletee dawa ya homa. Umeona kwa nini haukuniletea? Ukakuja tu usiku kama umelala.
Si nikusahau, si nilikwambia nimesahau.
Unasahau aje dawa ya wife yako? Nimekwambia siku ngapi nataka kutoa hii braid yangu. Nimekwambia how many, ndio hii mwezi inaenda kuisha bado niko na the same hairstyle. Na kina Mary wanatengenezewa nywele mpya mpya.
Sweetie, nilikuambia sasa bado sijalipwa, nikilipwa tutatengeneza.
Ai. Mpaka Lini? Mpaka lini? Juzi ulilipo si ulitumia mamako hiyo pesa. Ulinikumbuka? Ulinikumbuka? Umefanya shopping kwa hii nyumba mwisho lini? Unaweza kumbuka ulifanya shopping mwisho lini? Alafu ndio hapo hivi unaniambia ati mimi ndo naanzisha visirani.
Sweetie, hizi vita sio healthy, sweetie.
Hapana.
Hizi vita kila siku.
Najua sio healthy na that's why nakwambia wewe wacha kukosio vita. Kwani ni kila siku tutakuwa tunaishi hivi? Ulikuwa unaenda job ama ulikuwa unataka aje? Mbona umesimama hapa?
Okay.
Ndio maji iko hapo hivyo. Jichemshie upike chai.
Sweetie, hata chai huwezi nitengenezea?
Kinyash. Nianze.
Poa sana.
Hata umepata mazee nikitaka tu kuishia. Hata nika TV nilikuwa na switch off hapo hivyo nichomoke mtu yangu.
Kuichia tena?
Mazee niko mbioni.
Kidogo tu, kidogo tu la.
Sioni kanda. Sijui kanda kaa ulikuwa unatakaje buda? Mazee niko mbioni sana. Sidu hivi. Si hizo story buda, twende ukinipatilishanga kwa road. Mazee niko mbioni.
Najua uko mbioni lakini tafadhali nisikize tu sasa angalia. Unaona jana usiku? Jana usiku imagine bibi yangu hajarudi kwa nyumba.
Hiyo ni kitu kidogo Kinyash. Labda wife hata alikuwa kesha. Tuende bana.
Kecha gani?
Hiyo tu twende.
Kecha gani na huyu bibi yangu najua si mtu wa kanisa, haendagi hata kanisa. Simu nampigia hachiki.
Si labda alikuwa maombolezi.
Maombolezi gani usiku?
Sila kwenye hakuna mtu ameninia ama kwao.
Hakuna. Hakuna.
Na baby shower.
Baby shower ya nini? Baby shower gani? Baby shower kwani zinafanyikaka usiku?
Si labda mtu yeye we twende tumpigie simu niko sure atachukua.
Angalia, mimi I think sasa ndio nimeamua, I think sasa ndio nime make the right decision. Huyo bibi sasa nawachana na yeye kabisa.
Unataka kuacha wife?
Nataka kudivorce huyo bibi yangu.
Buda, si nilikwambia wife ni kuvumiliana. Unavumilia bibi.
Hii sivumilii ndoa, hii ndoa nimeikataa kabisa by the way. Sijakuambia. Unaona jana usiku venye yako kuja? Si sister yake akakuja akanitembelea.
Sister ya wife sasa.
Hii sister ya wife.
Oh, amekaa mkutembea.
Si nakwambia sister yake si ni mrembo kumuliko.
Wewe wacha wewe, wacha buda. Wewe unataka kuniambia hapa nje kuna dem mrembo kuliko wife yako?
Mimi washa nikwambie venye alikuja si akakuja usiku. Akakuja akanipikia
Sister ya wife?
Na akanitengenezea nyumba. Na of course tukafanya mambo.
Mkafanya mambo? Na sister ya wife?
Kinyash ni nini nasikia? Ati ulifanya nini na sister yangu? Kwa bed yangu. Siku ya birthday yangu. Hata una aibu.
Wewe ni nini unafanya huku? Umekujia nini huku?
Amekujia tu advice vile pia wewe umekujia advice.
Advice. Advice kama amevaa hivi na ametoka kwa bedroom.